Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika salatul kusufi na tunaondokea kwenye maneno kala Ibn Abdul Barri, ndipo kala Ibn Abd al-Barri na
وهذا مذهب مالك والشافعي. وهذا مذهب مالك والشافعي.
wa hadha madhhabu Malik wa Shafi'i, tunaondokea Okay. Haya, anasema wa hadha madhhab Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Sema hii ndiyo madhhabu ya Imam Malik na Imamu Shafi na pia Imamu Ahmad. Ipi hiyo? Hii ya kuswali rakaa moja rukuu mbili, rukuu mbili kwenye rakaa moja. Jambo hili ndiyo mwenendo wa Imam Maliki na Shafi na Ahmad. Lakini wadhaba Abu Hanifa, wakaenda Abu Hanifa na yeye ila anna salata al-kusufi, yeye akaona ya kwamba salatu al-kusufi, sala ya kupata kwa jua au mwezi, rakaatani, inaswaliwa rakaa mbili, ala hayati salati al-Eid, kwa muundo kama wa sala ya Eid, kama inavyoswaliwa sala ya Eid inaswaliwa vile vile, ka hayati salati al-Eid, kama muundo wa swala ya Eid, wal Jumaa, na inavyoswaliwa Ijumaa ni vile vile. Yeye kaona hakuna tofauti hiyo, hakuna mambo ya rukuu mbili kwenye rakaa moja. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Nu'man bin Bashiri, akatumia ushahidi wa hadithi ya Nu'man bin Bashiri, kala, amesema Salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituswalisha sisi Mtume rehma na amani juu yake, fil kusufi, katika kupatwa kwa jua, nahu salatikum, alituswalisha mfano wa swala yenu hii mnayoswali. Yarka'u wa yasjudu, alikuwa anarukuu na kusujudu, rak'ataini rak'ataini, rakaa mbili mbili. Wa yasalu llaha, na alikuwa anamuomba Allah, hata tajallati shamsu, mpaka likaachiliwa jua. Kwa hiyo kwa hadithi hii wametumia yeye kuona kwamba swala inaswaliwa kama swala ya kawaida, kwa sababu imekuja nahwa salatikum, kama swala yenu hiyo mlioswali hapo. Wa fi hadithi Kabsa al-Hilali, na kwenye hadithi nyingine ya Kabsa al-Hilali anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ikamtume amesema, idha raaitum dhalika, mtakapoliona hilo. Lipi? La kupatwa kwa jua, yani au mwezi. Idha raaitum dhalika, mtakapoliona hilo tendo la kupatwa kwa jua, basi fasalluha, swalini hiyo swala, ka ahdathi salatikum, kama mnavyofanya kwenye swala yenu, sallaitumuha, mlioiswali, min almaktuba, katika swala za faradhi. Idha raaitum dhalika, mtakapoona jambo hilo, fasalluha, basi swalini hiyo swala, ka ahdathi salati, kama mnavyoswali kwenye sala, sallaitumuha, ka ahdathi, kama mnavyofanya katika salati, katika sala, sallaitumuha, mulioiswali, min almaktuba, katika sala za faradhi, hivyo hivyo fanyeni hivyo hivyo. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Nasai, imepokewa na Ahmad na Nasai. Wa qira'atul Fatiha, na kusoma suratul Fatiha kwenye sala ya kupata kwa jua na mwezi, wajibatun, ni wajibu, fi rak'ataini kiltaihima, katika rakaa mbili zote mbili. Fi rak'ataini kiltaihima, katika rakaa mbili zote mbili kusoma Fatiha ni wajibu. Wayatakhayaru almusalli, baada ya hapo yatakhayyaru almusalli, atachagua mwenye kuswali baadaha, yani baada ya suratul Fatiha, mashaa, alichokitaka mwenyewe, min alqur'ani, katika Qur'ani. Ukishasoma suratul Fatiha hakuna tena sura maalum, utachagua nyingine yoyote utasoma baada ya Fatiha. Wayajuzu aljahru, na pia inafaa kudhihirisha, bilqiraa, kisomo, wal israri biha, na pia kufanya siri kisomo hicho kwenye sala kupata kwa jua, yote yanakubalika. Illa anna al-Bukhari, isipokuwa tu Imam Bukhari kala, amesema Innal jahra asahu, amesema kudhihirisha ni sahihi zaidi. Wa waktuha, wakati wa kuswali salatu kusufi, kupata kwa jua au kwa mwezi, wakati wake unaanzia min hini alkusufi, kuanzia pale linapopatwa jua, mwisho inaendelea ila tajalli, mpaka kuachiliwa jua lile. Linapoanza kupata jua au mwezi ndio mwanzo wa kuswali wakati wake, na utaishia pale ambapo jua au mwezi ukishakuachiliwa. Wa salatu alkhusufi, na sala ya kupatwa kwa mwezi, khusufi kwa khair, kupatwa kwa mwezi, khusufi alqamari, swala ya kupatwa kwa mwezi nayo vile vile inaswaliwa mithlu salati kusufi shamsi, mfano kama ilivyoswaliwa swala ya kupatwa kwa jua. Hakuna tofauti kati ya sala ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Qala al-Hasan al-Basri, amesema Hasan al-Basri, khasafa al-qamaru, khusifa al-qamaru, ulipatwa mwezi. Wa Ibn Abbasi, na Ibn Abbasi amiru ala al-Basra, alikuwa ni amiri wa mji wa Basra kipindi hicho. Fakharaja, akatoka Ibn Abbasi, fasalla bina rak'ataini, akatuswalisha rakaa mbili. Fi kulli rak'atin ruku'ataini, katika kila rakaa kulikuwa kuna ruku'ataini, kulikuwa na rukuu mbili. Fi kulli rak'atin ruku'ataini, katika kila rakaa ni rukuu mbili. Thumma rakiba, kisha badala ya kuswali akapanda kwenye membari bila shaka. Wakala, akasema innama sallaitu, hakika si vinginevyo nimeswali, kama raaitu nabia, kama nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli, akiswali. Yani kasali, alafu alipomaliza akawaambia wale aliowaswalisha, nimeswali kama vile ambavyo nilimuona Mtume anaswali, kuonyesha kwamba swala inaswaliwa kwa rukuu mbili. Hadithi rawahu Shafi'i fil Musnadi, ameipokea Imam Shafi katika Musnad wake. Wayustahabu, na inapendezeshwa atakbira wa dua, kutoa takbira watu na kuomba dua, watasadduqi, na kutoa sadaka, walistighfari, na pia kuleta istighfari. Haya pia yanapendezeshwa. Kuna wakati wanaweza watu hata wasiswali swala yoyote, wakakaa tu wakatoa takbira, basi pia inakubalika hiyo, inafaa inapota jua mwezi. Au wakakaa wakaomba tu dua, basi inawezekana kufanya hivyo, au kutoa sadaka, au kukaa wakaleta istighfari tu, jua linapatwa wakaleta istighfari sana, basi yote hayo yanapendezeshwa vile vile. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa kile kilichopokewa na Bukhari na Muslim, ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, inna shamsa wal qamar, hakika jua na mwezi, ayatani, ni dalili mbili za kiyama, min ayati llahi, miongoni mwa dalili nyingi za Allah zinazoonyesha ukurubio wa kiyama. La yankhasifani, viwili hivi havipatwi, limauti ahadin, kwa kifo cha yote, kwamba kafa mtu fulani basi jua likapatwa kwa sababu kafa mtu mkubwa leo, havipatwi kwa sababu hizo. Wala lihayatihi, wala kwa uhai kuhuika kiumbe fulani, kwamba labda kazaliwa mtoto fulani mtukufu, kwa hiyo leo jua lapatwa kwa sababu kazaliwa fulani, havipati kwa sababu hizo. Fa idha raaitum dhalika, mtakapoliona hilo, yani kupatwa hilo jua au mwezi, fad'u llaha, basi muombeni Allah, wakabbiru, mutoe takbira, watasaddaqu, na toeni sadaka, wasallu, na pia mnaweza kuswali. Kwa yote haya yametajwa hapa. Warawaya, na pia wakapokea vile vile an Abi Musa, kutoka kwa baba Musa, yani Bukhari na Muslim, wamepokea pia kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari bila shaka. Qala, akasema khusifati shamsu, lilipatwa jua. Fakama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasimama Mtume rehma na amani juu yake, fasalla, akasali. Wakala, na akasema, idha, baada ya kuswali, idha raaitum shay'an min dhalika, mtakapokiona shay'a chochote, min dhalika, katika hivyo viwili, jua na mwezi kupatwa, fafazau, kimbilieni, ila dhikrillahi, kumdhukuru Allah, ni kuleta adhkari, wa duaihi, na kumuomba, wastighfarihi, na kuomba msamaha. Kwa hiyo yote haya yanafaa kufanywa linapopatwa jua au mwezi.
Salatul istisqai, sala ya kuomba mvua. Salatul istisqai, sala ya kuomba mvua. Alistisqa, istisqai maana yake talabu suqya almai, ni kutaka kunyeshezewa maji. Alistisqa maana yake talabu suqya alma ni kutaka kunyeshezelewa maji, kwa maana ya mvua. Wa maanahu, na maana yake huna hapa inakusudiwa talabuhu ni kuyaomba maji hayo, minallahi taala, kutoka kwa Allah mtukufu. Wakati gani? Inda husuli jadbi, pale kutakapopatikana jadbi, ukame wa mvua. Inda husuli jadbi, wakati kunapopatikana ukame, wa nqitai lmatari, na ikawa imekatika mvua. Wa nqitai lmatar, na mvua zikawa zimekatika. Ala wajhin, unaweza kuomba mvua hiyo kwa kupitia utaratibu wowote, minal aujuhil atiya, miongoni mwa taratibu zifuatazo. Ya kwanza, njia ya kwanza ya kuomba mvua, an yusallia alimamu bilmaamumin, ni kuswali imamu na maamuma wake. Njia ya kwanza, anaomba mvua, inaombwa kwa kupitia njia ya sala, anaswali imamu na maamuma wake rakaataini, wanaswali rakaa mbili, fi ayi waktin, katika wakati wowote, ghaira wakti alkaraha, usiwe tu katika zile nyakati ambazo ni makuruhu kuswali. Tulisoma huko nyuma, kuna wakati ni kuswali ni makuruhu, eh? Wakati wa kuchomoza jua, wakati linapokuwa katikati jua, wakati linazama jua, na vile vile wakati wa baada ya salatu subhi mpaka lichomoze nini jua, eh? Na vile vile baada ya salatu al-asri. Hizi nyakati maulama wamezitaja kuwa ni nyakati makuruhu. Sasa mvua yaweza swaliwa swala ya mvua, kuomba mvua nyakati zozote, ukitoa zile nyakati za makuruhu. Tena itaswaliwa yujhiru fihi alula, patadhihirishwa kwenye swala hiyo alula, kwenye rakaa ya kwanza bilfatiha, patadhihirishwa kusoma suratul Fatiha wa sabbih isma rabbikal ala. Baada ya suratul Fatiha patasoma sabbih isma rabbika al ala. Wathania, rakaa ya pili bilghashiya, baada al-Fatiha itasoma suratul Ghashiya, yani hal ataka hadithul Ghashiya, hii itasomwa baada al-Fatiha, baada ya suratul Fatiha. Kwanza Fatiha, alafu inasoma sabbih raka ya kwanza, raka ya pili Fatiha, alafu inasoma suratu al-Ghashiya. Thumma, baada ya kumaliza kuswali, yakhtubu khutbatan, khatibu anatakiwa akhutubu khutuba moja tu, baada salati, baada ya kuswali, au kablaha, au aweza akahutubu kabla ya hiyo swala. Na hutuba hiyo jamani, si kwamba ukahutubu kuhusiana na mambo mengine, hutuba iwe inaendana na tukio lenyewe, kwamba hapa tumekosa mvua, twaomba mvua. Bila shaka kuna sababu za sababisha kukosa mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mambo mengi sana ambayo yanapelekea mvua kukatika. Miongoni mwa hayo alituambia watu wanapozuia zaka zao, muniul qatra, si ndio? Allah anazuia nini? Zuia mvua. Na akasema walaula albahaim, kama si wanyama ambao hawana kosa, lam yumtir, usingekuja mvua. Kwa hiyo mawaidha, hutuba hiyo izungumzie masuala yanayohusiana yanayoendana na lile jambo lenyewe. Manake kuwataka watu walete istighfari, watubie sana, jamani, itakuwa tuna makosa na hivi na hivi. Kwa ufupi, kuna hutuba aidha baada ya sala au kabla ya sala. Fa idha intaha min alkhutba, akimaliza khatibu kuhutubu, hawala almusalluna, wageuze wenye kuswali wote, jamia wote, ardiyatahum, wageuze mavazi yao. Wageuze nini? Mavazi. Wanageuza vipi? Bi an yaj'alu, kwa kufanya au kujalia, ma ala aimanihim, ile zilizoko kuliani kwao, ala shamailihim, zende kushotoni kwao. Kwa ufupi, ina maana ugeuze nje ndani. Tufahamiana? Ugeuze nje ndani.
Usije ukavaa kama yule nani mnamwita yule nilimuona siku moja amehitaji na simjui kwenye wasanii Kiswabi sijui nani, si ndio? Unavaa huku kuna kaa nyuma, huo uchale huo. Kuliani kuwe kushoto, maana yake ina maana kama huu mkono huko kuliani, si ndio? Hii ukigeuza nje ndani huko kutakuja huku, si ndio? Ni hii ni ishara ya nini? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuomba kwa kunasibisha. Jamani, kuna kuomba kwa kunasibisha. Wengi hatukujui huko, na wengine pengine kama twajua tunaona kama ni kumshirikisha Mungu. Kuomba kwa kunasibisha. Wenzetu wanatugonga sana kupitia kuomba kwa kunasibisha. Nikisema wenzetu nakusudia watu wabaya, wanga na wenzi wao. Tupo eh? Mwanga, mtu mbaya akikufanyia kitu chochote lazima huomba kwa kunasibisha. Mtume sallam ndo anatufundisha kuomba kwa kunasibisha. Kitendo cha kugeuza nje ndani, sawa eh? Kulia kushoto, kushoto kulia, si ndio? Maana yake kwamba unamuomba Allah, ya Rabbi, kama nilivyobadilisha hii mavazi yangu, naomba na hali hii iliyoko ifanyeje? Ibadilike, ibadilike kama nilivyobadilisha nguo yako. Na ndio maana hata viganja Mtume alikuwa anaomba hivi, wakati mwingine anafanyaje? Nageuza kwenye kuomba mvua eh? Maana yake akifanya hivi, maana yake anamwambia Allah, ya Rabbi, kama nilivyogeuza viganja vyangu, naomba na hiyo hali iliyoko ifanyeje? Ibadilike. Tupo jamani? Viumbe wabaya watumia hichi kitendo kutugonga sisi. Mwanga anapotaka kukukwangia na kusudia kiumbe mbaya, basi lazima hunasibisha. Aidha atafanya kitendo chake mwenyewe anasibishie, au atatumia kitendo cha Allah anasibishe. Mupo hapo? Fahamu? Aweza akachukua uzi, tuko pamoja eh? Kama ni wa nguo yako au ni wa nguo yoyote, lakini kachukua nini? Uzi. Halafu akishachukua uzi ule afanya kitendo kama hivi Mtume salama anafanya kitendo mwenza kugeuza eh? Halafu anaambia Rabi, kama nilivyogeuza naomba na hali hiyo ije ifanyike kama nilivyofanya hivi, si ndio? Kwa hiyo anachukua uzi wake kwa mfano, halafu anaufanyia anachokitaka kukifanya. Tupo? Akatia nia ya kile anachokusudia kukufanyia, halafu akasema, akaomba funga, akafunga fundo, akasema sifungi kifundo na mfunga fulani. Tupo eh? Kama nilivyofunga huu basi na fulani, ategemea kazi zake, kama ni kazi zifungike kama ilivyofunga hii. Tupo? Kama ni gearbox ataka kuifunga, mshaelewa gearbox? Tupo eh? Kama nilivyofunga uzi huu kifundo, basi na gearbox ya fulani ifungike, gia ziwezi haiingii, maana gari haiendi hapo. Nazungumza kitu kizima. Tupo eh? Akishafanya hicho kitendo, aomba vo, kama nilivyofunga hivi na hicho fulani afungike hivi. Sasa hapo ibakia Allah atie right au atie nini wrong, kwa sababu Allah akatuambia wama hum bidharrina bi min ahadi illa biidhnillah. Akishafunga mwenye kama atapuliza puliza, halafu anakwenda kutafuta pahala mnasaba wa jambo lake, endaeka huo uzi wake, kama atautia kisimani, kama Mtume si alifanyiwa hivyo akafungiwa eh? Ndio mpaka ikashuka ile wa min sharri naffathati fil uqad, si ndio? Shari ya wenye kupuliza mafundo, ni wao mafundo wamefunga wenyewe, halafu wakaenda wakatia kisimani, si ndio? Wakafunga na chaparara la mtende dume. Sasa mtu anatizama kwa Mungu, anasema nikaeke wapi? Kama ni kaburini akafukie, aenda kutafuta mnasaba mwingine pale pale, aenda kutafuta nini? Kunasibisha. Nafahamika? Aenda pengine kaburini, atafuta nini pale napo? Ile ile kunasibisha. Akifika pale kama huyu alivyolala haji juu na gearbox mfano isije juu isinyanyuke kama ambavyo nyanyuke ila yaumil qiyama. Tuko pamoja? Anafukia pale, kenda kutafuta kitendo cha kunasibisha tu.
Sasa Mungu akubali shehe, gia boksi utakwisha, gia haziingii. Tupo eh? Na wewe kama utakwenda kufanyiwa ruqya utasomewa ruqya nyingi sana, hakuna kitakachokuwa, kwa sababu tatizo lako limefungwa pahala pale mpaka upate kile kitu ukibatilishe, ndio kifanyeje, kiondoke. Na ndio maana Mtume salama alipopata kufanyiwa hivyo, siku alipojua alikwenda kutoa na akabatilisha, ndio mambo yakawa vipi? Yakawa sawa. Sio wanifahamu uzuri? Hili funzo wamelichukua wapi? Hapa, kwamba Mtume afundisha kumuomba Allah kwa kunasibishia na nini? Na kitu. Si kukiomba kitu, tuelewane uzuri. Kuomba kitu ni shirki eh? Lakini anasibisha kama kilivyokuwa hichi kimefanyika, naomba na kitu fulani kiwe hivi. Sawa, pamoja, tuko pamoja jamani? Atumia kitendo chake yeye mwenyewe, aweza akakaa na mgomba pengine, si ndio? Na shindano zake akafanya analolifanya, akasema asemayo, alafu akasema, akachukua shindano pengine anachoma chip, sema sichomi huu na mchoma fulani, kama ambavyo huyu anachomeka fulani achomeke. Basi Allah akikubali, we huko watu wote watakuzunguruka. Jamani, huku unaona kama napigwa mkuki. Sindano sio mkuki. Jamaa acheza na mgomba huyo. Unasibisha eh? Saa nyingine waweza tumia vitendo anavyofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Vitendo anavyofanya nani? Allah, wakavitumia kunasibishia. Aweza fanya jambo lake, tuko pamoja, pengine akatafuta nazi yake au kama ni chungu chake akaandika aliyojaliwa kuyaandika, mwanifahamu vizuri, halafu akasubiri pale jua lazama. Kwani jua alizamisha nani? Ni kitendo cha Allah eh? Basi akanasibisha, ya Rabbi, kama linavyozama lile jua na fulani azame au kitu fulani kizame kama kinavyozama jua lile. Puh! Si mmenielewa? Hiyo puu maana yake nini? Anapiga dude lake hapo. Sasa hapo ikabaki Allah afanye hivi au apige rongi. Akitia right, sheki nazama kweli. Hicho alichokiombea kizame. Kama aliombea afya fulani izame, basi inazama kweli. Kuomba kwa kunasibisha eh? Mwanifahamu? Sasa huyu wewe unakwenda kumtibia kwa kumsomea nini? Ruqya tu. Sina maana ya kusema ruqya haifanyi kazi, mnielewe vizuri. Maana yake kwamba kila ugonjwa unakuwa una tiba yake. Hauwezi kuchukua dawa ya malaria ukenda ukampa mtu au mwa typhoid ikafanya kazi. Ni dawa nayo kweli kweli, sawa? Ni dawa, si kwamba sio dawa, ni dawa. Lakini je, dawa hiyo ni dawa husika na ugonjwa wenyewe? Msije mkanuza mambo ya tiba, mimi si mtabibu hapa, na tunazungumza swala ya kuomba nini? Mvua. Anasema watu wanatakiwa wabadilishe nini? Ardiyatahu. Nilikuwa nazungumza hikma ya kubadilisha nini? Nguo. Si kwamba ndio kuna uchale tu wa kubadilisha nini? Nguo. Ile ni kuomba kwa ajili ya kunasibisha kwamba naomba mageuzi, kama ambavyo nimegeuza, basi ya Rabbi tote twataka mageuzi. Ndio maana yake. Hata kama midomoni mwenu hamsemi hivyo, tayari mnasema kinini? Kimatendo. Labda nipige mfano mwingine, japo pengine si sahihi, lakini inshallah mtanichukulia kwa ajili ya kufahamisha. Sawa sawa na watu wana madai yao fulani, basi wanachukua mabango wanaandika watakacho, si wanatembea tu wakafanya hivi? Si watu tayari wanajua wale wanataka nini, si ndio? Kwa hiyo hii ni ishara ya kubadilisha nguo, ni ishara ya kuomba nini? Mabadiliko kutoka kwenye ukame wa mvua ibadilike ije hali ya kunyesha nini? Mvua. Naam, anasema Fa idha intaha min alkhutbati, akimaliza kuhutubu, hawala almusalluna, wabadilishe wenye kuswali jamia wote, ardiyatahum, mavazi yao. Kivipi? Bi an yaj'alu ma ala aymanihim, ya kwamba wajaalie zile sehemu za kuliani kwao katika mavazi yao, ala shamailihim, zikae kushotoni. Wayajalu ma ala shamailihim, na wajalie ile yaliyoko upande wa kushotoni kwao, ala aimanihim, yakae kuliani mwao. Wayastakbilu alqibla, halafu hapo sasa waelekee kibla. Hapo wanataka kuomba sasa. Weshasali eh? Weshasali, weshapigwa khutba, sasa kuna dua inataka kuombwa, wanageuza nguo zao, wanaelekea kibla. Wayad'u Allah azza wa jalla, wamuombe Allah mwenye nguvu mwenye kutukuka, rafi'i aidihim, hali ya kunyanyua mikono yao, tena unyanyuaji huo mubalighina fi dhalika, unyanyuaji uliopitiliza mpaka. Sio unaomba mikono iko hapa eh? Unyanyue hapa, ndio mubalighina katika hilo. Mtume asema alikuwa ananyanyua mpaka ru'ya bayadha ibtaihi, kwapa zaonekana hizi. Sio tena waona shida kunyanyua, unyanyue sana mikono kwenye mvua eh? Ushahidi wa hayo, fa an Ibn Abbas qala, kutoka Ibn Abbas amesema, kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alitoka Mtume rehma na amani yake kwenda kuomba mvua, mutawadhian, hali ya kuwa mnyenyekevu sana, anatawadhu, mutabadhilan, amevaa mavazi si mapya, mavazi ya kati na kati. Mutabadhila ni mavazi machakavu machakavu hivi, sio mabovu. Mutabadhilan, mavazi ambayo si mapya, machakavu chakavu, kwa lugha nyingine tunasema. Mutakhashian, hali ya kuwa ni mwenye khushu sana. Mutarassilan, anatembea kidogo kidogo, yani mwendo mdogo mdogo. Mutarassilan, anatembea mwendo mdogo mdogo. Mutadharrian, mwenye tadharrui, ndio unyenyekevu eh? Ana tadharrui hali ya juu. Alipofika huko kwenye viwanja, fasalla rak'atain, akaswali rakaa mbili, kama yusalli fil idi, hizi zinasaliwa kama zinaosaliwa katika idi. Lakini kwa siku hiyo, lam yakhtub khutubatakum hadhihi, hakukhutubu khutuba yenu hii munayohutubu katika idi. Sawa. Hadithi hii rawahu al-khamsa, imepokewa na maimamu watano. Wasahahahu Tirmidhi, na imesahihishwa na Imamu Tirmidhi wa Abu Awana na Abu Awana wa Ibn Hibbani na Ibn Hibban. Hadithi ya pili, wa ana Aisha taqalat, kutoka na mama Aisha amesema, shaka nasu ila rasulillah, walishitaki watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhutwa, walikwenda kuushitaki ukame almatari, ukame wa mvua, yani uko kwao huko mvua hakuna, imekuwa balaa, wamekwenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaka nasu, walilalamika watu ila rasulillahi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhuta almatari, kulalamikia ukame wa mvua. Basi Mtume alikifanya, fa amara bimimbari, Mtume akaamrisha ijengwe membari, faudhia lahu, iwekwe kwa ajili yake, bilmusalla, kwenye uwanja kuja kuswalia. Wa waada nasa, na akawaahidi watu, yauman, kwamba kuna siku fulani, yakhrujuna fihi, watoke waende kwenye uwanja. Kwa ufupi kwamba alipopelekewa malalamiko akawaambia, sawa, andaeni mazingira, mimi siku fulani nakuja, na watu watoweni, wakusanyeni, wafike hapo, tengezeni membari nzuri, wekeni hapo. Tuko pamoja? Basi ilipofika siku, fakharaja, akatoka Mtume, hina, wakati ambapo bada pale tayari linadhihiri hajiba shamsu, ukali wa jua, pale jua linaanza kuchoma choma, pengine 4 4 5 5 pale ndio katoka nyumbani anakwenda huko aliko kuambia watu nitakuja siku fulani. Watu huko washakaa wanamsubiri. Kwa hiyo akatoka akaelekea huko alikoambiwa kuna shida ya mvua, akatoka akaelekea huko. Alipofika huko, fakaada ala almimbar, ndio Akakaa juu ya membari, yani kufika tu kapanda kwenye membari. Fakaada ala almimbar, akakaa juu ya mimbar. Fakabbara, akatoa takbira. Wa hamidallaha, na akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamidallah, na akamuhimidi Allah. Thumma qala, kisha akasema, innakum, hakika nyinyi, shakautum, mmekuja kulalamika, jadba, ukame, diyarikum, ya miji yenu. Innakum, hakika nyinyi, shakautum, mmelalamika, jadba, kulalamikia ukame, diyarikum, wa miji yenu. Wakad amarakumullahu, na kwa hakika amekuamrisheni Allah, antaduuhu, mumuombe. Wa waadakum, na akakuwahidini mkimuomba, an yastajiba lakum, ya kwamba atakujibuni maombi yenu. Thumma qala, kisha Mtume akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote anastahiki Allah mola wa walimwengu wote, arrahmanir rahimi, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yuko juu ya membari eh? Maliki yaumiddini, mfalme peke yake siku ya malipo. La ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Yafalu ma yuridu, afanya atakalo. Allahumma, e mola wangu, la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa wewe. Antal ghaniyu, wewe ni mkwasi, si muhitaji yani. Wa nahnu alfuqara, sisi ni wahitaji. Fuqara ni wahitaji. Anzil alaina alghaitha, tuteremshie juu yetu mvua. Waj'al, na kijalie, ma, kile ambacho anzalta alaina, utakachokiteremsha kwetu, quwwatan, kiwe na nguvu, sio iwe manyunyu manyunyu tu basi, quwwatan, kiwe na nguvu. Wa balaghan ila hini, na kiende kifikie mpaka kiwango maalum, yani izame chini mvua yenyewe, siwe juu juu haikufika chini. Tuko pamoja? Thumma, kisha baada ya hapo, rafa yadaihi, akanyanyua mikono yake. Falam yazal yad'u, hakuacha kuomba dua, hata ru'ya, mpaka pakaonekanwa bayadhu ibtaihi, weupe wa kwapa zake. Yani pengine alikuwa kavaa nguo kanzu ambalo kono lake fupi au ni pana, lakini ni pana, akinyanyua hivi kwapa inafanyaje? Inaonekana. Yani kakunjua sana mikono mpaka ikaonekana bayadha ibtaihi, weupe wa kwapa yake. Thumma, kisha baada ya hapo, hawala ila nnasi, akawaelekezea watu dhaharahu, mgongo wake. Maanake sasa anaelekea wapi hapo? Kibla eh? Akawaelekezea watu dhaharahu, mgongo wake. Pale mwanzo alikuwa akawaelekea watu, akawaelekezea dhaharahu, mgongo wake. Waqallaba ridaahu, akageuza nguo yake, ridaa yake. Wa huwa rafu yadaihi, hali ya kuwa amenyanyua mikono yake. Thumma akbala ala nnasi, kisha akawaelekea watu. Wanazala, akashuka kwenye membari. Fasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili. Ina maana kwa hadithi hii alifanya khutba kwanza eh? Alafu akaomba, baadaye kashuka, ndio sasa anasali. Alipoingia kwenye sala, fa ansha Allahu, akaanzisha Allah Taala mtukufu sahabatan, kiwingu kidogo tu kikaanza, sahabatan, kiwingu kidogo. Mara faraadati, radi zikaanza, wa barakati, na mamweso. Jamani, hiyo ndio mvua yenye baraka eh? Lakini twaiogopa. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naogopa, tofauti sasa hivi kidogo siogopi sana. Zamani da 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 da, shekhe, mtihani, zinyeshe mvua zile, halafu nitumwe hapo bondeni, hapo hebu nenda wewe shehe, siendi hata unipige nini, siendi. Vitu vya mimi siko ndani, niko huko nje nje huko, we shughuli. Kwa hiyo kibinadamu zile mvua tunaziogopa eh? Lakini mvua zenye baraka ni zile Mtume anaomba mvua zenye kucheka. Kuna hadithi moja sema anaomba, ya Rabbi, tunyeshezee mvua ambayo kuwa dhahukan, mvua yenye fanyaje? Yenye kucheka. Mvua inacheka, ndio ile inacheka eh? Ile ina baraka.
Lakini mvua imekasirika, kinashuka tu, hiyo ya maangamizi shehe. Mkifanya masara kuta iko nyumbani, unakuta masifuria yamechukuliwa huko, sijui bulibuli wale wa vyooni wako vyumbani. Kwa hiyo ikaanza barakat, pakaanza na mamweso, thumma umtirat, maradi na mamweso Kisha ikanyesheza mvua biidhnillahi taala, ikanyesha mvua kwa idhni ya Allah mtukufu. Falam yaati masjidahu, basi mtume hakufika msikitini kwake. Swala imekwenda kuswaliwa uwanjani huko Huko alikowaambia watu ujengeni jukwaa, sijui ndo membari huko. Tuko pamoja? Labda tupige mfano kama hapa kwetu pengine yapo uwanjani Nyarugusu mfano. Sasa hajafika msikitini kwake, mfano tuchukulie mfano ni huu mfano Hakufika msikitini kwake baada ya mvua kuanza kunyesha, hata salat suyula, mpaka yakaanza kutiririka maji. Salat yakaanza kumimina maji, suyula, mitaro, sijui michirizi ile, maji yanapita. Falamma raa sur'atahum, Mtume alipoona mbio zao masahaba wake, ila alkinni, waelekea majumbani. Maana uwanjani sasa ngoma inapukutika, watu sasa wakimbia wapi? Wakimbia majumbani wasirowe. Dhahika, Mtume alicheka, atizama mbio za masahaba, yatoka mbio akimbia nyumbani kwake, wakati wametoka jua la. Dhahika, akacheka, hata badat, mpaka likadhihiri na wajidhuhu, gego lake. Kacheka mpaka likadhihiri nini? Gego lake. Tufahamiane, maana usemi huu Kiswahili wafahamika vingine, si kwa mujibu ufahamu wa Kiswahili. Kiswahili kwamba kacheka mpaka gego, maana yake kacheka mpaka kajamba huo, ile kwenda kaona mashuzi, sio huo mcheko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiambiwa alikuwa anacheka, sio uchekaji huo wa kucheka, sio huo. Kama utaona wewe mimi na wewe, si ndio? Mpaka na mafua yakatoka, shehe ukajamba huko, sio uchekaji huo. Kacheka mpaka jino lake la gego likafanyaje? Likaonekana. Fakala, halafu watu wakimbia mbio, yeye akasema sasa, ashhadu anna Allaha, nashuhudia kwamba Allah ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah kila kitu aweza. Maana tumetoka jua kali, hakuna mvua siku zote hizi, jua huwezi kufikiria kwamba kunaweza kunyesha mvua. Kwa hiyo nashuhudia kwamba Allah kila kitu anaweza. Wa inni, na mimi Abdullah, kweli mimi ni mja wa Allah wa rasul, kwamba namuomba kitu kinaletwa hapo hapo. Hiyo ni ishara kwamba kweli mimi ni Abdullah tena wa rasul. Hadithi hii rawahu al-Hakim, imepokewa na Imam Hakim, wa sahahahu Abu Daudi, na amesaisha Abu Daudi, wakala akasema hadha hadithun gharibun, hadithi hii ni gharib, lakini wa isnaduhu jayyidun, mategemezi yake ni mazuri. Tukisema gharib usifasiri kilugha ngeni, gharib ni hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba huyo mmoja, ndio inakuwa gharib. Sawa? Hadithi kiugawaji kaji inagawika aina, kwa mujibu wa jamhuri ulama, hadithi zinagawika aina mbili. Kuna mutawatir, kuna ahad. Mutawatir inagawika aina mbili, kuna mutawatir lafudhi na kuna mutawatir maanawi. Na ahadi zagawika sehemu tatu, kuna mashhur, kuna aziz, kuna gharib, kwa mujibu wa jamhuri ulama. Lakini kwa mujibu wa Kihanafia wao wanagawa kwenye ahadi kuna aina mbili, kuna mashuhuri. Wao mashuhuri wanaiweka kundi nyingine katika sehemu nyingine, yani hii inakaribiana na mutawatir, chini tu ya mutawatir inakuja mashuhuri kwa upande wa Kihanafia. Sasa wanaposema kwamba kuna hadithi mashuhur kwa mujibu wa jamhuri ulama, nini mashuhuri ni hadithi ambayo imeshuka daraja ya mutawatir. Mutawatir wanasema ni hadithi ambayo isipungue idadi ya watu 10 katika kila tabaka. Kwa mfano, kwa hiyo ikipungua tabaka moja kutoka 10, pengine kuna tabaka moja ni 9, lakini kwenda 9 mpaka kufikia 3, mpaka kufikia ngapi?
Tatu, hii ndio inaitwa nini? Mashuhur. Maana imepokewa aidha na watu 9 au 4 au 7 au 5 au 4, mwisho ngapi? Tatu. Isishuke chini ya tatu. Hiyo ndio inakuwa mashuhur. Ikishuka tatu, kwa maana sasa imepokewa kuna tabaka ina watu wawili, hiyo sasa inaitwa aziz. Maana yake kuna tabaka min tabakatihi, kuna watu wangapi? Wawili. Gharibu ni hii chini ya aziz, yani wakishuka wawili haiwe azizi, akawa mmoja, sasa ndio inaitwa nini? Gharib. Sasa hii ni hadithi gharib, lakini sanadi yake ni nini? Ni qawi jayyid. Sio kaona kwamba gharibu ni hadithi dhaifu, la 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 la. Wa an Ubadi bin Tamimi, kutoka Ubadi bin Tamimi, an ammihi, kaipata hadithi kutoka kwa ammi yake Abdullah bin Zaid, anaitwa Almazuni. Huyu anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akamtume kharaja bin nasi, alitoka na watu siku moja, yastasqi, kwenda kuomba mvua. Fasalla bihim rakataini, akawaswalisha rakaa mbili, jahara bilqiraati fihima, akadhihirisha kisomo kwenye rakaa mbili hizo. Alhadithu, hadithi hii akhrajahu aljamaa, imetolewa na kundi la maulama wa hadithi. Wakala Abu Huraira, na akasema Abu Huraira, kharaja nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam yauma, alitoka nabii wa Allah rehma na amani juu yake siku moja, yastasqi, kwenda kuomba mvua. Wasalla bina rakataini, akatuswalisha sisi rakaa mbili, bila adhanin wala iqama, pasi na adhana wala iqama. Swala hii haina adhana wala haina iqama. Thumma, kisha baada ya kutuswalisha, khatabana, akatukhutubia, wadaa Allaha, na akamuomba Allah dua, wa hawala wajhahu, akaelekeza uso wake nahwa alqibla, upande wa kibla, rafian yadaihi, hali ya kunyanyua mikono yake, anaomba dua. Thumma qallaba ridaahu, kisha akageuza ridaa yake, nguo yake au kishali chake. Fajaala alaymana, akageuza kule kuliani, ala alaysar, akakuweka kushoto, wal aisar, na kule kushoto, ala alaymani, akakuweka kulia. Kama tulivyosema ni ishara ya kuomba nini? Mabadiliko eh? Hadithi rawahu Ahmadi, imepokewa na Ahmadi wa Ibn Majah na Ibn Majah wal Baihaqi na Baihaqi. Hadithi hiyo ni njia ya kwanza ya kuomba mvua eh? Kasema tunaomba mvua kwa njia zifuatazo. Moja ni hiyo ya kuswali, sawa eh? Ambayo ndio tumeona hiyo ni njia ya kuswali na kuomba. Njia ya pili ambayo watu wanaweza kuitumia kwa kuomba mvua, an yad'u al-imam, ni kuomba imamu fi khutubati aljumaa, katika khutuba ya Ijumaa tu, wa yuaminu almusalluna, na wakaitikia amina wenye kuswali, ala duaihi, juu ya dua yake anayoomba, lima rawahu al-Bukhari, kwa kilichopokewa na Bukhari. Njia ya pili hakuna kuswali eh? Kwamba anaweza kutumia khatibu akaomba dua kwenye hutuba pale, dua tu, tuko pamoja, na watu wakaitikia amina. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwa ushahidi wa hadithi iliyopokewa na Imamu Bukhari na Muslim, an Shariki, ambayo inatoka na bwana Shariki, na Shariki kapata an Anasi, kutoka kwa Anasi, anna rajulan, kwamba kijana mmoja, dakhala masjidan, aliingia msikitini, yaumal jumaa, siku ya Ijumaa, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake alikuwa kaimun yakhutubu, amesimama anahutubu. Mtume kwenye khutba, kuna kijana kaingia, sawa eh? Fakala, yule kijana akasema kumsemesha mtume akiwa akhutubu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, halakatil amwalu, mali za angamia huko, mvua hatuna, wankataati subulu, na njia zote za maisha zimekatika. Fad'u llaha, muombe Allah, yughithuna, atunyeshezee mvua. Hii hadithi jamani inatufundisha mambo mengi, lakini makubwa mawili eh? La kwanza kwamba inafaa kumbe Kwenye sala ya Ijumaa khatibu wa khutubu, kama kuna jambo limetokea, inafaa kusimama imamu mmoja wapo akamwambia jambo hilo, akampa habari nani? Khatibu. Nafahamika? Khatibu akihutubu haitakiwi kuongea, si ndio? Fala ahadun takallama wa takallama faqad lagha man lagha fala jumaata la, si ndio? Lakini kukiwa na dharura, inda dharura fala khutub, kukiwa na dharura kwamba kuna jambo, basi aweza maamuma akamsemesha nani? Khatibu kwenye khutuba. Dalili ni hii kwamba Mtume akhutubu, katoka kijana huko kaingia akamsemesha, na Mtume akasuia hutuba yake kwanza, akafanyaje? Akamsikiliza. Ikitokea hili tusijaona mageni kwetu, maana kwetu sie kila kitu kigeni sie kwetu. Kama itatokea mtu kufanya hivi ataonekana wa nini? Wa ajabu. Na atasomewa hadithi hiyo ya Abu Huraira kwamba Mtume kasema, idha sahala al-khatibu ala lama fala ahad yatakallam, sema waman takallama faqad lagha waman lagha fala jum'a la ansitu wastami'u wa'tabiru la'allakum turhamuna, si ndio? Ni kweli hadithi ipo hiyo, lakini kwenye dharura aweza semeshwa khatibu, na khatibu akisemeshwa apaswa kufanyaje? Kusitisha hutuba kwanza, akasikiliza kile anachoambiwa. Mtume kasikiliza hapo, tuko jamani? Basi Mtume pale pale farafaa Rasulullahi, akanyanyua mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam mikono yadaihi, mikono yake, thumma qala, kisha akasema hivi. Kwa maana Mtume kwanza kaacha kufanyaje? Kuhutubu, akasasa akafanya hilo aliloambiwa, tuombee mvua. Kwa hiyo kwanza akasoma dua ya mvua, alafu akaendelea na nini? Na hotuba yake. Akaomba dua hii, Allahumma, e Mola wangu, aghithna, tunyesheze mvua. Allahumma aghithna, e Mola wangu tunyesheze mvua. Allahumma aghithna, mara tatu. E Mola wangu nyesheze mvua. Kaomba hivyo tu. Qala Anas, basi Anas anasema wala wallahi, wala na apa na Mungu, ma nara, hatuoni, fi samai, katika mawingu, min sahabi, katika hayo mawingu hatuoni wala kazaata, yani min sahabi hatuoni, yani wakati huo jua saa 6 jamani, si ndio hutuba? Anasema wala wallahi, wala na apa na Mungu, ma nara fi samai, wakati huo Mtume asema hivyo, tuishe mvua, hatuoni mawingu mbinguni, min sahabi, hatuoni kiwingu, wala kazaata, wala kile kazaa. Kazaa ni vile viwingu wingu vidogo vidogo kama vichanganyiko changanyiko mvua vile vidochuchu vile, ndio itwa kazaa. Tutafahamiana tuna kama kiwingu kiduchu hivi, kama kimoshimoshi hivi hapa kimechanganyika changanyika, hata kile hakuna kweupe. Wama ndio wama bainana, na kulikuwa hakuna kati yetu sisi, wa baina sal'i, na kati ya milima kule milimani, tukiangalia upande wa milimani hakuna nini, min baitin, kule hakuna nyumba, wala dari, wala hakuna mji. Tunasema hapo ni jangwa tu, mbele nini, majabali, upande mwingine huko Ukiacha msikiti uko mbele huko, ukiangalia huko kwenye majabali hapo katikati hakuna kijiji wala hakuna nini, hakuna majumba, ni majabali tu huko mbele. Basi huko huko shekhe, fatalaat, kikachomoza, min waraihi, nyuma ya huyo mijabali huko, sahabatan, kikachomoza kiwingu kidogo, mithlu tursi, kama ngao vile. Ngao mwaijua tursi ni ile ngao watu wanaopigania wakafanya, sema kiwingu kama vile ngao tu, maana kijiwingu kidogo sana kikaanza huko upande wa kwenye majabali huko, mithlu tursi. Basi kikaja kile kiwingu kidogo kidogo, falamma tawassata sama, kilipokuja kikakaa katikati ya mawingu, intashara, sasa kikachawanyika, thumma umtirat, kisha ikanyesheza mvua. Fala wallahi, hakuna na apa na Mwenyezi Mungu, mara aina shamsa, hatukuliona jua sabta, wiki nzima, kuanzia Ijumaa hiyo jua halikuonekanwa Wiki nzima manake ni maji tu yanashuka. Thumma dakhala rajul, kisha akaingia kijana mwingine, min dhalika albabi, kupitia mlango ule ule alioingilia yule kijana siku ile. Kuja mwingine kaingia mlango ule ule, fil jumaati almuqbila, lakini Ijumaa ya mbele yake. Wa Rasulullahi, na mjumbe wa Allah alikuwa kaim yakhtubu vile vile, wiki ya pili hiyo. Fastakbalahu, yule kijana akamuelekea Mtume qaiman, hali ya kuwa amesimama. Fakala, akamwambia Rasulullah, naye akamsemesha mjumbe wa Allah, halakatil amwali, mali zaangamia huko. Sasa zaangamia kwa nini? Kwa maji Maana kama kuna mipunga sasa inabururwa huko, si ndio? Kama kuna migomba tena sio ndio inaoza, sio inafanyaje? Maana kitu wiki nzima kinashuka. Mwanzo walikuja mali zaangamia kwa sababu ya jua. Sasa wamekuja tena mali zaangamia kwa maana mvua sasa ishakuwa nyingi, kwa sababu toka siku imeombwa haijapita. Kwa hiyo halakatil amwal, mali zinaangamia. Wankata'ati subulu, njia za maisha zimekatika zote, hakuna mtu atoka. Fad'u llaha, tuombe, muombe Allah, yumsikuha anna, aizuie kwetu mvua. Basi tena kwanza ishatosha, mvua yatosha haraka Nkosa bahati sha. Basi farafa Rasul sallam, akanyanyua mjumbe wa Allah rehema na yadai pale pale kwenye khutba mikono yake. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma, ye Mola wangu, hawalaina, pembezoni mwetu. Ndio tunahitaji mvua. Mvua iwe wapi? Hawalaina. Tena kuna riwaya moja akaonyesha ishara, yani akafanya kidole hivi kama kachoma hivi, alafu akazungurusha hivi kama kwamba anatoboa lile wingu liende huko pembeni pembeni huko. Na kitu kilifanyika hivyo hivyo. Ndio ile kuomba. Kwa nini hiyo? Kwa ishara. Hawalaina, pembezoni mwetu ya Rabbi, huko ipeleke mvua. Wala alaina, isiwe juu yetu. Allahumma, e Mola wangu, ala alakami, kwenye milima huko inyesheze huko milimani huko. Mjini watu wana moka zao hawataki kuharibiwa tope, si ndio? Ala alakam, inyesheze huko ya Rabbi, kwenye milima huko. Wadurabi, na kwenye mabonde. Wa butuni alaudia, na kwenye katikati ya mabonde. Wa manabiti shajari, na kwenye mashina ya miti, inyeshe huko mashambani huko. Basi naam, fa akla'at, mvua ikazuilika. Hata mtume hajashuka kwenye pale pale, mvua ikafanyaje? Fa akla'at, ikazuia kushuka. Wa kharajna, tukatoka msikitini, namshi fi shamsi, twatembea kwenye jua, jua kali. Sasa twatoka na jua hili. Naam, naona muda ushaenda, bora tuzuieni hapo. Tukija tukiingia hali nyingine ya tatu hii ya kuomba mvua, kuna hali ya tatu hii tukiingia itatuchelewesha kidogo na muda ushaenda, na hisi tuwekeni hapo. Kama kuna maswali inshallah tuulize. Wallahu a'lam.